Mpenzi mtazamaji wa Shamsuddin TV, na imani huko chonjo tuweze kukudadavulia yale yote yanapatikana katika siku hii kubwa ambayo Shifa Medical Center wako hapa kwenye kituo cha watoto mayatima hapa Kagwema. Naam, na hapa pembezoni mwangu na ndugu yangu ambaye yuko hapa, nimependa kuweza kuzungumza naye na tuweze kujua kwa nini yeye yuko hapa. Kwanza ndugu yangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, unaitwa nani na unatokea wapi na uko hapa kama nani katika shirika lenu?
Naam, baada ya kumshukuru Mola mlezi wa viumbe vyote, sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na alize na sahabaze na Waislamu wote watakaomfuata hadi siku ya malipo.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Allah atujalie tuwe miongoni mwao inshallah.
Amin.
Pia nimuombe Allah vile katukusanya hapa sote, atukusanye pamoja na kipenzi chetu Mtume Muhammad sambamba huko peponi inshallah.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Naam, kwanza kabisa kwa jina naitwa Nasir ibn Faisal Saad.
Majina, unaitwa nani na unatokea wapi? Naam.
Mimi naishi Asiatique, quartier Asiatique, na ninaongoza, ni kiongozi wa kundi la vijana hapa jijini Burundi linaloitwa Jamaa Nusratul Islam wal Muslimin.
Naam. Walmuslimin. Jamaatu Nusratul Islam wal Muslimin ndilo kundi ambalo anaongoza ndugu yetu Sheikh Nasir.
Naam.
Jamaatu Nusratul Islam wal Muslimin, mnahusika na mambo gani katika jamii?
Naam. Kwanza kabisa lengo la kwanza kuona sisi tumeunda hili kundi ni kuona kwanza maendeleo katika jamii ya Kiislamu.
Harakati zenu kiufupi. Naam.
Tunaendeleza vitu gani ambavyo vinakosa tuvilete katika jamii, vitu gani ambavyo tunaenda tunachota, sababu wanatuambia kama Mwenyezi Mungu anapenda sana ibada ya ujana.
Ndio. Naam.
Hakuna ibada ambayo Allah anaipenda zaidi isipokuwa ibada ya ujana.
Ndio, ndio.
Kumbe sisi kama vijana na nguvu ya kesho katika jamii, ndio maana tukaamua tuunde hili kundi ili tulete maendeleo makubwa sana kwenye jamii yetu ya Kiislamu nchini Burundi.
Ndio. Ndio. Lengo ni kubwa, kwa nini mko hapa? Fikra ya kufika hapa ilikuja kuja vipi? Ilikuja vipi kaamka ama ilikuwa kuwaje mpaka mkafikiria kuja hapa?
Naam, kwanza kabisa ni washukuru ndugu zangu kiongozi wa Al-Amno TV akishikana na Amigo TV, maana toka swala la kwanza kabisa tulipokuja hapa kunako swala la kugawa madaftari nao, na leo pia tumekuja kunako kuhakikisha usalama na afya za watoto hapa. Wallahi hakika ni washukuru sana, sababu wanajitahidi na juhudi zao zinatumika, ndio waliotushirikisha swala hili, na sisi hatuwezi kukataa, sababu sehemu yoyote ambapo panahitajika maendeleo katika jamii, basi lazima tutie mguu, na ndio maana tumefika hapa, na sio leo tu, bali tutaendelea kushirikiana sote kwa pamoja ili kutafuta maendeleo insha Allah.
Naam. Naam. Naam, neno limoja ama fikra moja unaweza kumpa kwa ambaye anatufuata kwa TV yetu hii pendwa ya Shamsuddin TV.
Labda tu nimwambie ndugu yangu ambaye yupo ananitizama saa hii ni kuwa fadhila hizi zisimpite, sababu hizi ni fadhila kubwa katika kitu ambacho usisahau kwenye maisha yako wewe hapa duniani, basi ni kuto kumsahau yatima.
Naam. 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 Naam.
Hakika ukimsaidia yatima au ukamlea yatima utakuwa sambamba na kipenzi cha umma.
Ndio.
Sasa wewe ambaye unanitizama, ni nani ambaye hayupo tayari kuwa na kipenzi cha umma peponi? Hakuna.
Hakuna.
Kwa hiyo kama unanitizama dakika hii, basi chukua fursa hiyo, jitolee kwa ajili ya Allah, tafuta radhi zake za Allah ilhali ungali hai, sababu hujui, maadamu hujui ni muda gani ambao umebakisha hapa duniani.
Naam.
Kwa hiyo mtumikie Allah ilhali uko hai. Karibuni sana, mnakaribishwa, milango iko wazi. Kwa hivi sasa tupo Kagwema, lakini kituo sio hiki hiki tu, vituo viko vingi. Tujitahidi inshallah, tuwakumbuke, maana ni ndugu zetu pia.
Naam.
Naam, ni hayo tu.
Huyo alikuwa ni Nasir, kiongozi wa Jamaatu Nusratul Islam wal Muslimin, ambao wanajihitamu na mambo ya kheri kama haya ambayo unayaona yakifanzika hapa katika kituo hiki cha watoto yatima.
Naam.
Sheikh Nasir, Allah akubarikieni, akuwekeni kheri katika harakati zenu, Allah akupasulieni njia, lolote ambalo mtaliona ni lizito, Allah subhanahu wa ta'ala alifanye kwa wepesi.
Amin. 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 Amin.
Shamsuddin TV nakushukuruni sana kwa uwepo wenu hapa na mchango wenu wote ambao mmeutoa, kwa kuwa mmefanya kitu kikubwa.
Amin.
Allah kulipeni kila la kheri.
Amin.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.